IAA TV, moja kati ya tukio kubwa na la kuvutia zaidi katika siku ya mwisho kabisa ya kufunga maonesho ya Nane Nane ambayo kwa kanda ya kaskazini yamefanyika hapa katika viwanja vya Themi Njiro jijini Arusha, ni mzee wangu hapa ambaye yeye amefanikiwa kuwa mfugaji bora. Ni kumbukumbu isiyosahaulika kwake, lakini ni kutokana na kitu kikubwa ama vitu vingi vikubwa ambavyo anavifanya. Mzee wangu, mzee Emmanuel, habari yako?
Salama, habari dada?
Safi, kwema.
Salama kabisa.
Tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Sahihi kabisa. Ndiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kwa ushindi huu ambao nchi nzima mzee wangu wewe ndo kinara?
Kwa kweli nina furaha kubwa sana kwa sababu nimeshindanishwa na wenzangu, lakini mimi nimeweza kuwa mshindi. Ninafurahi sana sana. Ndiyo.
Sawa, utujuze ni kitu gani ambacho unakifanya ambacho siku hii ya leo kimekufanya wewe kuwa bora miongoni mwa wenzako?
Kwa kweli kati ya vitu ninavyofanya kilichosababisha leo nikawa mshindi bora, mimi ni mfugaji wa ng'ombe bora wa maziwa. Ndiyo kazi ninayojishughulisha nayo na ambayo leo tumeshindanishwa na hatimaye mimi nimekuwa mshindi bora kwa ufugaji ng'ombe bora wa maziwa.
Utofauti na watu wengine wanaofanya ufugaji wa ng'ombe, wewe unaufanya vipi mpaka kufanikiwa leo hii kuwa bora?
Kwa kweli njia ninazotumia mimi kuzalisha ng'ombe wangu na kuwa bora ni kutumia mbegu bora. Yaani mimi nazalisha ng'ombe wangu kwa kutumia mbegu bora ambazo ninazipata kwenye kituo cha uzalishaji mbegu bora. Kituo chenyewe kiko Usa River, kinaitwa pale Nike, Usa River Nike. Ndiyo. Hiyo ni siri kubwa ya mimi kuweza kuzalisha mifugo iliyo bora. Ndiyo.
Na mpaka sasa hivi una mifugo mingapi kwa maana ya hao ng'ombe?
Kwa ng'ombe wastani na ng'ombe wasiopungua 28 mpaka 30. Ndiyo mtangazaji.
Na unaweza ukapata maziwa kiasi gani kwa ng'ombe mmoja?
Kwa ng'ombe mmoja ninapata maziwa kiwango cha lita 40 kwa siku kwa ng'ombe mmoja.
Ng'ombe mmoja lita 40.
Lita 40. Ndiyo. Na wanaofuata wanaenda 28, 26. Kiwango cha chini kabisa ni 26 kwa siku. Ndiyo.
Ushindi huu unauwakilisha kwa nani hasa ambao umefanikisha wewe kuibuka mshindi leo?
Ushindi huu kwa kweli ninauwakilisha kwanza kwa halmashauri yangu ambayo ndio imeniwezesha mimi kushiriki haya mashindano. Ndiyo. Ndiyo.
Familia?
Kwa kweli, kwa bahati mbaya sana mama hayupo, nilitamani tuwe naye kwa sababu hii kazi tunafanya kwa pamoja, na si mama tu, ni pamoja na familia yangu kwa ujumla.
Mama yupo?
Familia yangu ipo, lakini kwa sasa hivi nimewacha kwenye banda la maonyesho. Kwa hiyo nitakapokwenda pale tunashiriki kufurahi pamoja. Ndiyo, ndiyo.
Mzee, mimi natamani sana siku moja nitachukua mawasiliano hapa nifike huko katika eneo lako unakofugia ili niweze kujifunza mengi mazuri na ambayo naamini mimi mwenyewe siku moja nitakuwa bora kuzidi hata wewe.
Karibu sana. Mimi ninachoamini utakuwa bora, sio kunizidi mimi kuwa bora, maana mimi tayari ni bora, lakini nitakupa elimu ambayo itakusababisha na wewe kunisogelea kuwa bora. Ama mimi nitakapoondoka sasa kwenye ufugaji, maana kuna wakati na mimi naweza nisiwepo, nitakuachia hicho kifimbo utaendelea nacho.
Lakini kukufikia?
Hapana, hapana. Kwa kweli kunifikia sio rahisi. Maana hapa niko ngazi ya juu sasa.
Sawa. Hongera sana mzee wangu. Yes, nikutakie kila la heri sana na ukaendelee kuwa bora bora zaidi na kuwaelimisha wengine.
Asante sana. Asante sana. Amina. Amina. Mbarikiwe sana na nyinyi.
Amina, amina. Sawa, mtazamaji wa IAA TV, tumehitimisha hivyo na mzee wangu hapa mzee Emmanuel ambaye yeye ameibuka kuwa mkulima bora, mfugaji bora nchi nzima, yani kwa maana ya visiwani mpaka huku bara. Asante sana kwa kutufuatilia.